Unajua, moja kati ya vitu ambavyo mimi binafsi vingenishangaza ni pamoja na kusikia kwamba Kibu Denis ameitwa kwenye timu ya taifa, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye wakati tuna qualify kwenye tunaenda kushiriki michuano ya CHAN, kocha mkuu wa Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco na timu yake waliona kama anastahili kuitwa timu ya taifa na walimuita kwenye timu ya taifa. Lakini cha kushangaza ni kwamba alijiondoa kwenye kambi ya timu ya taifa aende kufanya majaribio nje ya taifa la Tanzania. Maanake hakuthamini kile ambacho kama taifa tulikiona kwamba ameitwa timu ya taifa, lakini akaona kulitumikia timu ya taifa kwake haina maana, ila chenye maana ni kwenda kufanya majaribio yake. Sasa mchezaji mwenye tabia kama hizi maanake hastahili kuwepo kwenye timu ya taifa, kwa sababu inaonekana kama mnamlazimisha kwenye timu ya taifa, lakini timu ya taifa sio kipaumbele chake. Kwa hiyo hakuna haja ya kumuita tena, na mimi binafsi nimefurahi kuona Hemed Suleiman Morocco amemuondoa kwenye kikosi cha timu ya taifa, hajamuita kwenye kikosi cha timu ya taifa, kwa sababu sometimes kwenye timu ya taifa tunahitaji kuwa na wachezaji ambao wana nidhamu, kuwa na wachezaji ambao wana utu, wachezaji ambao wako tayari kwa ajili ya kuipigania bendera ya taifa la Tanzania, lakini tusiwe na wachezaji ambao tunawalazimisha kwenda kulipigania taifa la Tanzania. Sasa kwa namna ambavyo Kibu Denis alifanya ni kama sisi tunamlazimisha kwenda kulipigania taifa la Tanzania, kitu ambacho sio sawa. Timu taifa letu lina wachezaji wengi ambao wana ubora wa hali ya juu. Kwa mfano hapo kana kina Offen Chikola wapo, kina Idi Nado wapo, kina Suleiman Mwalimu wapo na wachezaji wengine wengi ambao wana ubora wa hali ya juu ambao wanaweza kuziba vizuri pengo la Kibu Denis. Kwa hiyo hakuna haja ya kumjumuisha kwenye timu ya taifa, na mimi binafsi hiyo imenifurahisha. Unajua kwa wenzetu huko barani Ulaya, Amerika ya Kusini, Amerika ya Kaskazini, mchezaji akipata call up ya national team ni kitu ambacho anajivunia moyoni mwake, kwa sababu ni sio kitu ambacho kila mtu anaweza kukipata kwa haraka. Yaani hizi call up zinafanyika kwenye mazingira ambayo kila mtu anatamani kwamba aende kulitumikia taifa lake. Kwa hiyo sio kila mtu anapata hiyo nafasi. Sasa ikitokea mchezaji anapata nafasi ya kuitwa national team na bado hiyo nafasi haitaki, maanake hakuna sababu ya kuwa naye kwenye timu ya taifa, kwa sababu mwisho wa siku timu ya taifa ni timu ya kila mtu, na timu ya taifa pia inakuongezea CV. Kwa hiyo ikiwa wewe ucheze timu ya taifa, pia hata CV yako kwenye vilabu ambavyo unaenda kucheza haiwezi kuwa nzuri. Kwa mfano, ukienda kwenye shirikisho la soka pale Algeria, Algeria wanataka ili ucheze kwenye ligi ya Algeria lazima uwe umecheza timu ya taifa na uwe umecheza kwenye michuano ya kombe la dunia pamoja na michuano ya AFCON. Sasa kombe la dunia kwa mfano Tanzania tunashiriki kombe la dunia ila hatujawahi kufuzu kwenye fainali za kombe la dunia. Hapo tuliona vizuri. Sisi kama Tanzania tunashiriki kombe la dunia ila hatujawahi kufuzu kwenye fainali za kombe la dunia. Na huwa wanavyosema kwamba lazima uwe umecheza kombe la dunia, maanake uwe umehusika kwenye ule mchakato wa qualification. Yaani kwa mfano sasa hivi tulikuwa hatua za makundi za michuano za kufuzu kombe la dunia. Maanake ukiwa unacheza hivi hizi mechi za hatua ya makundi za kupata timu ambazo zitaenda kuwakilisha bara kwenye michuano ya kombe la dunia, tayari unahesabika kama umecheza kombe la dunia. Na ukikosekana kuitwa hapa, maana yake hata kwenye ligi ya Algeria unakosa sifa ya kwenda kucheza. Kwa hiyo kuitwa national team kuna kuongezea CV. Kwa hiyo hiyo Kibu Denis kwake hakulitazama hilo, ila alichokitazama ni interest zake kwenda kufanya majaribio ili aweze kucheza sehemu nyingine. Na hii iwe rai kwa watu wote au kwa wachezaji wote kwamba kama inatokea mchezaji hayupo tayari kulitumikia timu ya taifa kwenye mpira, akae tu pembeni, wapishe watu ambao wana hiyo kiu ya kulipigania taifa, ili mwisho wa siku tuweze kupata timu bora, timu ambayo itakuwa na uwezo wa kwenda kushindana dhidi ya opponent yoyote yule. Na mimi naamini kwamba kwa uwezo ambao timu yetu inao, wala issue ya Kibu Denis kukosekana haiwezi kuwa issue ya ambayo inaweza kutusumbua kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi kwa issue ya Kibu Denis, huo ndio mtazamo wangu. Lakini pia ukitazama hata kwenye kikosi cha Simba, by the way, Kibu sio mchezaji tegemezi kwa kiwango hicho, ila kwa sababu tu Simba ilikosa wachezaji wengi bora ndio alikuja kuonekana mchezaji muhimu. Kwa mfano kwa msimu unaokuja sitegemei kuona kama Kibu Denis atakuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba kama ilivyokuwa msimu uliopita, kutokana na maingizo makubwa ambayo yamefanyika kwa baadhi ya kwenye maeneo ambayo yeye anacheza. Ameongezeka watu kama kina Neo Maema, wameongezeka kina Nabi Kamara, wachezaji wengi wameongezeka kwenye kikosi cha Simba. Maana yake hawa wanaenda kuifanya Simba kuwa timu bora zaidi ambayo pia pengine inaweza kupelekea Kibu Denis pia akapoteza ule umuhimu ambao alikuwa nao kwenye misimu miwili au mitatu iliyopita nyuma. Wakati Kibu anaingia Simba, nakumbuka ndo wakati ambao Simba inatoka kwenye ile peak, yani ndo kina Meddie Kagere, kina Chris Mutshimba Mugalu, kina John Bocco wanaanza kushuka kwenye ule ubora wao.
Ile ikampa nafasi ya kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Kwa bahati pia ndani ya miaka miwili mitatu ambayo amedumu Simba, Simba pia haijawahi kuwa na kikosi imara, kikosi ambacho kina uwezo wa kusumbua kwa namna yoyote ile, na hiyo ikamfanya yeye kuendelea kuwa mchezaji muhimu zaidi. Lakini ukitazama saini ambazo aina ya wachezaji ambao Simba amewasajili msimu huu, wamefanya usajili bora sana, usajili ambao utaenda pia kuifanya Simba kuwa miongoni mwa timu bora barani Afrika. Unajua kuna kitu kimoja, kuna timu kuwa bora barani Afrika, alafu kuna timu kuwa bora kwenye ligi ya ndani, domestic league. Unaona Young Africans, Yanga ni timu bora sana kwenye ligi za ndani, lakini ukitoa nje ya Tanzania, ukipeleka nje ya Tanzania, bado Simba anaonekana bora zaidi kuliko Yanga kwa sababu ya ile consistency ambayo Simba amekuwa nayo kwenye mashindano ya kimataifa. Simba imekuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye mashindano ya kimataifa kuliko Young Africans, na hicho ndio ambacho kinasababisha Simba bado ionekane kuwa timu tishio zaidi barani Afrika kuliko Young Africans. Lakini ukija kwenye mashindano ya ndani, Young Africans inaonekana kuwa timu bora zaidi kuliko Simba kwa sababu hapa kwenye mashindano yetu ya ndani Yanga amefanikiwa kumtawala Simba kwenye kila kitu. Ndio maana sometimes tunasema mpira ni matter of psychology, kwamba sometimes mtu anaweza akawa yaani kwa mfano ya Simba asema kwa Mkapa hatoki mtu, ni slogan ambayo wanayo, ambayo ile pia inasaidia kuwajenga wachezaji vizuri kisaikolojia. Maanake hata wapinzani wanavyokuja wanaanza kuathiriwa na ile mentality ambayo Simba wanayo kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Akisikia kwa Mkapa hatoki mtu, naenda kucheza kwa Mkapa, anaanza kuwa na hofu. Ile ndio inakuja kuwasaidia Simba. Lakini ukija kwenye mechi za ndani, kwa sababu tayari Simba akafungwa mara nyingi na Yanga, kisaikolojia anaanza kustick, tulifungwa mara tano mfululizo, kwa possibility ya kufungwa tena mara ya sita ni kubwa. Anaanza kuwa na mashaka. Yale mashaka ndio yanaanza kusababisha yeye anaenda kupoteza mchezo. Kwa hiyo kwenye mpira ndivyo jinsi ulivyo. Lakini naamini kwamba kwa hata ukitazama pia Simba ina ya maingizo ambayo ameyafanya, Rushine De Reuck kwenye eneo la ulinzi, Nabi Kamara upande wa kushoto, kina Anthony Mlingo ameingia hapo, lakini pia ukimtazama Neo Maema ameingia kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, ameingia pia Jonathan Sowah, mmoja wa watu ambao wana uwezo mkubwa sana. Ameingia pia Semfuko eneo la katikati kutoka kitokea Coastal Union. Ni aina ya wachezaji ambao Simba ilikuwa inahitaji sana kwa msimu uliopita. Ni moja ya wachezaji ambao kama msimu uliopita pengine wangekuwepo, ina maana tungezungumza Simba kwenye engo nyingine, tusingezungumza Simba kwenye engo hii ya sasa hivi. Pengine tungeweza kuzungumza Simba kama miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinapigania ubingwa ama kuishusha Young Africans kwenye ule ubora ambao walikuwa nao. Of course msimu uliopita walienda na Yanga toe to toe, lakini ukumbuke msimu uliopita Simba alipoteza ubingwa kwa tofauti ya alama 4. Na kwenye zile alama 4 ukumbuke Yanga amepata alama 6 kwa Simba. Maana kamfunga Simba mechi ya kwanza, kamfunga Simba mechi ya pili. Means kama Simba ingekuwa na kikosi bora kwenye mechi dhidi ya Yanga ikashinda walau mchezo mmoja, ina maana Simba angeweza kwenda kuwa bingwa, kwa sababu kwenye zile pointi 6 ambazo Yanga amezipata kwa Simba, maana yake angepata alama 3. Akipata alama 3 kwa tofauti ya alama 4, maana yake tayari Simba angekuwa anaenda kufeed gap. Maana yake possibility ya Simba kuwa bingwa ingekuwa kubwa. Lakini kwa sababu amepoteza alama 6 mbele ya Young Africans, hiyo ilikuwa inatoa urahisi wa Simba kwenda kupoteza ubingwa. Kwa hiyo aina ya usajili ambao Simba wamefanya msimu huu unaweza kwenda kufuta makosa yale ambayo waliyafanya kwa msimu uliopita, kitu ambacho kinaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine kwenda kurejesha mataji ambayo waliyapoteza kwa miaka mitatu iliyopita. Ingawa ukitazama kwa Young Africans pia nao wamefanya usajili mzuri, kwa mfano watu kama kina Lassine Kouma ameingia pale, Musa Balakonte ameingia, lakini pia Andy Boyeli, MVP wa Zambia miaka mitatu iliyopita, moja ya washambuliaji bora sana, na tumeona hata kwenye ile mechi ya tamasha kule Rwanda ambalo Yanga anasema ni ubingwa, ule sio ubingwa. Yanga pale hawajachukua ubingwa, pale wamechukua ubingwa wa Bonanza. Ile ni Bonanza ile dhidi ya wale nani wa Rwanda wale Rayon Sports. Ile ni Bonanza. Kwa hiyo watu wasijisifu kwamba tumechukua ubingwa, no, ule sio ubingwa. Ule ni ubingwa wa Bonanza. Mayanga akawi kwamba mwishoni mwa msimu atatuambia tumechukua mataji kadhaa nalo wanalijumlisha. Hapana, lile ni Bonanza. Ukitazama kwenye ule mchezo, Boyeli alifunga bao moja akaasisti bao moja. Ukitazama aina ya mikimbio ambayo alikuwa anaifanya, ulikuwa unaona kabisa ni mtu ambaye kuna kitu fulani ambacho anakifikiria kichwani. Ni mmoja wa watu wenye uwezo mkubwa sana. So I believe kwamba kwa uwezo ambao anao anaweza pia kusaidia Young Africans, kwa sababu pia amefanya usajili mkubwa by the way. Kwa hiyo nimekutaja baadhi ya wachezaji hapo, Andy Boyeli pia ameingia, Celestine Ecua, moja ya nyota bora kabisa huyu, na anaweza kutumika kwenye maeneo matatu. Anaweza kutumika kama winga, anaweza kutumika kama mshambuliaji wa kati, anaweza kutumika pia kama namba 10. Ni mmoja ya wachezaji wenye uwezo mkubwa, mchezaji ambaye ana uwezo wa kuongeza kitu ndani ya kikosi cha Young Africans. So ukitazama pia hata Yanga nao pia wamefanya usajili mkubwa ambao unaweza kwenda Kuwafanya kuwa bora zaidi ya vile ambavyo walikuwepo msimu uliopita. Lakini naamini kwamba kwa aina ya sajili ambazo Simba wamefanya na aina ya sajili ambazo Young Africans wamefanya, bado msimu unaokuja tuenda kushuhudia moja ya mechi bora sana, moja ya mechi ambazo zinaweza kwenda kutupa taswira ya tofauti pia kwenye ubingwa, kwa sababu tayari kuna standard ambayo Yanga wameitengeneza, na hiyo standard pia ambayo wametengeneza kwenye ubora wa wachezaji, wamefanikiwa pia kwenda kuongeza aina ya wachezaji ambao wanaenda kuongeza pia ubora kwa kiasi kikubwa. The same kwa Simba Sports Club. Msimu uliopita kidogo timu ilikuwa inakuwa na madhaifu kwenye baadhi ya maeneo, wamekuja kuongeza tena wachezaji wengine ambao wamekuja kupunguza madhaifu yale ambayo tuliona msimu uliopita. Kwa hiyo hiyo inaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine kwao kwenda kufanya vizuri zaidi, na naamini kwa ubora wa kikosi walichonacho wana uwezo wa kwenda kushindana na Young Africans toe to toe na ikawasaidia wao kwenda kubeba ubingwa kwa namna yoyote ile. Na mimi naamini kwamba kwa sajili ambazo zimefanyika bado possibility yao kwenda kuchukua ubingwa na Simba pia ni kubwa, lakini pia possibility ya Yanga pia kwenda kuchukua ubingwa pia nayo ni kubwa. Kwa hiyo ambaye atachanga karata zake vizuri ndo ambaye ataenda kubeba taji. Naamini kwa Simba jinsi ilivyo, mechi ya dabi pia inaweza kwenda kuamua nani atakuwa bingwa. The same kwa Yanga, kwa namna Yanga ilivyo pia wao pia wataweza kwenda kuamua nani anaweza kuwa bingwa, kwa maana kwenye mechi za dabi ambaye atashinda kwenye dabi ndio ambaye atakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kwenda kubeba taji. Ambaye atapoteza kwenye mechi za dabi atakuwa na possibility kubwa zaidi ya kupoteza pia taji. Kwa hiyo naamini kwamba mechi za dabi za msimu huu unaokuja ndizo ambazo zitaamua ni nani atakuwa bingwa kwa msimu wa 2026, 2025, 2026.